Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sina pini sana ya kumpiga pini yeye, lakini mimi nampa mawazo tu kama Mzize yeye mwenyewe. Ni klabu ambayo inayomtaka, nimesikia kama klabu moja ya Uarabuni, nimesikia kama kitu kama hicho. Lakini kwa jinsi tulivyo sisi Yanga na jinsi ilivyo taifa letu la Tanzania, tunahitaji mchezaji acheze uwanjani. Sasa wale wana sifa moja kwamba kuto kuwachezesha wachezaji uwanjani. Sio bwana, wanafanya kitu ambacho mchezaji hataki, hata akiwa na uwezo watamweka benchi. Sasa ile kukaa benchi ni afadhali Mzize atafute timu kutoka Ulaya.
Kutoka?
Nimesikia Ulaya, nimesikia kwamba kuna timu Ulaya zinamhitaji lakini hazina hela kubwa kama yale walikuwa wametoa wale Waarabu. Kwa hiyo kama ni watu wanaomuongoza Mzize, kwa sababu nikisema wale hao wanaojiita viongozi wa Yanga, wale wote wanahitaji hela, hawezi kuiacha hela bilioni 2, hawezi kuiacha kwa sababu wale wote maskini wanataka wapone hapo hapo katika hiyo hela. Lakini yeye Mzize kama Mzize ni mtu ambaye anatakiwa ndio awe na misimamo, aangalie wachezaji wangapi wamekwenda Uarabuni wamerudi hapa wakacheza mpira. Ina maana kuwa anakwenda kujimaliza yeye mwenyewe. Yeye ana uwezo wa kukataa hiyo ofa na akasema mimi nataka mnipeleke Ulaya cheze mpira. Kama hawataki basi amalize mkataba wake, asikubali kusaini mkataba mwingine ili mradi aende nje. Sio acheze Simba aende nje.
Kwa hiyo nchi za Kiarabu wasiende.
Asiende nchi za Kiarabu. Kule anakwenda kumweka benchi tu, atakuwa atumiki yule mtoto. Mpira utakwisha hapo, umri wake bado mdogo. Anahitaji maendeleo. Sawa, atapata hela. Lakini hiyo hela itamlinda maisha yake yote, anajua ataishi miaka mingapi? Ha? Unaweza ukaipata hela ikawa imepotea nayo vile vile. Lakini ukienda Ulaya unatoka step by step, step by step. Unatoka hapa unakwenda pale, mu ukakununua umekwenda pale. Hebu muangalie Samatta na miaka mingapi? Karibuni 38, ndio? Lakini bado kanunuliwa Ufaransa. So ukimsema Mzize labda sana sana sasa kwa miaka 22, 23, 24, 25. Umeona?
Ndio.
Bado na miaka mingi hapa kucheza mpira. Kama anajitegemea kwamba huo ndo mchezo wake wa mpira kucheza, yani kazi yake ni kucheza mpira. Basi ana uwezo wa kucheza mpira. Sasa yeye akikata tamaa akisema kwamba bwana mimi hata nenda toka Uarabuni, basi akikubali kwamba mpira wake umalizikie pale, atamaliza mpira wake.
Lakini kama huko Ulaya hakuna ofa kubwa itakuwa vipi sasa? Na huko kuna ofa kubwa ipo.
Ndio maana nikasemaje, hiyo ofa alikuwa amepata, kama anaitaka hiyo ofa ya B iko Yanga Afrika inalipwa. Yeye mwenyewe hatujui kama analipwa bei gani. Lakini akishikilia hiyo, Waarabu wana hela, sio mbaya. Lakini aelewe kwamba akishatoka kule ndani ya miaka 3 au 4 ndio mpira tena basi.
Kwa hiyo unavyoona viongozi wa Yanga watachukua pesa hiyo.
Wale wote wanataka kujenga majumba, wote wanataka kuanzisha makampuni yao, watakosaje kuchukua hiyo? Wote wanataka kujenga majumba, wote wanataka kununua magari mazuri, wote wanataka kutengeneza makampuni yao. Watakosaje kuchukua hiyo hela? Ndio hapo wanaposema msimamo awe nao yeye mwenyewe, na nipeleke huko mimi sitaki. Mimi nataka mtafutie timu kutoka Ulaya. Hata ikiwa na hela ndogo, lakini nitafutie timu kutoka Ulaya. Basi.
Lakini Magoma, siku zote mchezo wa soka si ni mchezo wa muda mfupi. Hauoni kana kwamba angeenda huko kwenye miaka 2 au miaka 3 akisaini anapata kiasi cha fedha kikubwa?
Nimekwambiaje? Sikumkatalia. Akihitaji fedha akacheze. Akihitaji mchezo wa football basi ndio huko. Sawa? Akihitaji pesa ruksa akacheze. Wala simkatalii. Kwa sababu ile ni hela. Sawa. Lakini akihitaji kwamba maisha yangu yawe ya endelevu, nende huku nende kule nipate hela kule, lakini Aende Ulaya, hata timu ya taifa itakuwa imemtegemea, kwa sababu sio tegemeo timu ya taifa.
Kama hakupata timu Ulaya?
Eh?
Kama hakupata timu Ulaya?
Ziko timu zimejitokeza. Yaani ninachokwambia hapo ni kwamba kuna timu zimejitokeza, lakini hela ni ndogo.
Ndio.
Kuna timu zimejitokeza, lakini kipato cha hela ni ndogo. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza maneno mengi.
Kwa hiyo ushauri wako kwamba Mzize asende kwenye nchi za Kiarabu ili aende Ulaya.
Ushauri wangu mimi, Mzize aende Ulaya. Huo ushauri wangu mimi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.